Mheshimiwa Bunge, tunaendelea na swali la Mheshimiwa Ghati Zephania Chomete, mbunge wa viti maalum.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba swali namba 274 lipatiwe majibu ya serikali.
Majibu ya swali hilo, Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka wa fedha 2022/23 serikali ilitoa shilingi bilioni 266.7 kwa ajili ya ununuzi wa bidhaa za afya katika ngazi ya afya msingi. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 200 zilikuwa za ununuzi wa dawa na vitendanishi na shilingi bilioni 66.7 kwa ajili ya ununuzi wa vifaa na vifaa tiba. Aidha, mkoa wa Mara ulitengewa jumla shilingi bilioni 4.67 kwa ajili ya ununuzi wa dawa, vitendanishi kupitia bohari kuu ya dawa MSD na Washitiri. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka wa fedha 2023/24 serikali imeendelea kuongeza bajeti ya dawa na vifaa tiba ambapo imetenga shilingi bilioni 322.3 kwa ajili ya vituo vya kutolea huduma ngazi ya afya msingi. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 205 ni kwa ajili ya dawa na vitendanishi na shilingi bilioni 117.3 kwa ajili ya vifaa na vifaa tiba. Mheshimiwa Mwenyekiti, hadi kufikia Februari 2024 mkoa wa Mara tayari umepokea shilingi bilioni 2.7 kwa ajili ya ununuzi wa dawa na shilingi bilioni 5.5 kwa ajili ya vifaa na vifaa tiba. Aidha, kumekuwa na ongezeko la upatikanaji wa dawa kwenye vituo katika mkoa wa Mara kutoka asilimia 88 mwaka 2022/23 hadi asilimia 90.1 mwaka 2023/24. Asante.
Mheshimiwa Ghati Chomete.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru kwa majibu mazuri ya serikali, lakini nina maswali mawili ya nyongeza. Mheshimiwa Mwenyekiti, kumekuwa na tatizo la MSD kupeleka madawa kwenye hospitali, vituo vya afya yanayokaribia kuisha muda wake. Je, ningeuliza je, serikali ina mkakati gani wa kuhakikisha tatizo hili au jambo hili linamalizika kabisa ili lisilete madhara kwa wananchi wetu? Swali la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, kituo cha afya cha Mriba katika jimbo la Tarime Vijijini kinahudumia wananchi wa kata tano ambao idadi yao ni 73,000 na zaidi. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, idadi ya dawa zinazopelekwa ni za kuhudumia wananchi wa kata moja, yani wananchi 14,000. Je, ni kwa nini serikali isipeleke dawa kulingana na idadi ya watu wanaohudumiwa pale? Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Majibu, Mheshimiwa Waziri.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, tulishakubaliana Ofisi ya Rais TAMISEMI na Wizara ya Afya kuhusiana na dawa zinazopelekwa kwenye vituo vyetu kuwa na muda mrefu kabla hazijafikia expiry date yake. Na nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba tangu mwaka wa fedha 2021/22 tayari kwa kiasi kikubwa sana dawa zinazopelekwa kwenye vituo vyetu angalau zina miezi 12 kabla ya kuexpire, na tutaendelea kuhakikisha kwamba swala hili linapelekwa, linasimamiwa hivyo ili wananchi wetu wapate dawa salama, lakini pia ziweze kutumika badala ya kuharibika zikiwa vituoni. Na ni swala la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, wakati tunapeleka dawa kwenye vituo vya afya hatuangalii kituo cha afya kiko katika kata ipi, kwa maana kwamba hatuweki mipaka kwamba wananchi wa kata ile tu ndio watapata huduma. Tunaangalia catchment population ya wananchi wote, hata kama ni kata 5, kata 6 zinapata huduma katika kituo kile, basi tunahakikisha tunapeleka fedha kwa ajili ya dawa zinazotosha wananchi wote ambao wanapata huduma ile. Kwani kuhakikishia Mheshimiwa mbunge, tutakiangalia kituo hicho cha afya ili tuweze kuongezea pia budget ili kihudumie vizuri wananchi wa kata za jirani. Asante.
Mheshimiwa Pareso.
Molegacy English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara, nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi kwa ujifunzaji wa mwanao. Aidha, kwa wanafunzi wa kutwa, usafiri ni bora na wa uhakika kwa kumfuata mwanao nyumbani na kumrudisha bila karaha. Ewe mzazi, mlezi, mlete mwanao apate elimu bora na sio bora elimu. Kwa mawasiliano, wasiliana nasi kupitia simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa.
Talanta Pre-Primary School ni shule ya awali na chekechea iliyopo Rebu Tankini, wilaya ya Tarime, mkoani Mara, iliyosajiliwa Na inamilikiwa na kanisa. Shule ni ya kutwa na usafiri upo uhakika wa kumfata mtoto na kumrudisha. Shule ina walimu wenye ujuzi na uzoefu wa kukuza kipaji cha mtoto. Shule ina mazingira mazuri na salama kabisa ya kufundishia mtoto. Ada yetu ni nafuu sana. Fika ujionee mwenyewe. Kwa mawasiliano piga simu nambari 0753 519 333 au 0686 967 558 au 0653 163 144. Talanta Pre-Primary School, tunakuza vipaji.
E bwane, sasa kumekucha. Wapenzi wa pikipiki zenye uwezo mkubwa wa kubeba mizigo na spea zake, hapa ndio kwao, hakuna mahangaiko kabisa. Karibu Chomete Motorcycle. Ni wauzaji wa pikipiki aina ya Honoroad 150.9 pamoja na Honoroad 200.9, TVS Boxer pamoja na Sunny LG. Tunapatikana Tarime, Mara, Tanzania, vibanda vya Serengeti maarufu kama shamba la bibi. Vibanda vinatazamana na barabara ya lami maarufu kama Nyamwanga Road. Kwa uhitaji na mawasiliano tupigie kupitia simu namba 0767 37 61 13 au 0783 80 34 04. Ewe Mtanzania, Chomete Motorcycle ni yako pia.